Tunawatakia Jumapili ya baraka wapendwa ambao unatufuata kwa njia ya Facebook, YouTube Live, pia kwa YouTube account yetu na WhatsApp. Bwana wabariki sana. Mimi niite mchungaji Gabriel Tikiko. Tunatoa kwanza, tunaomba msamaha kwa sababu siku nyingi hatupatikane kwenye YouTube. Unajua kazi ya Mungu ina vita vingi na vikwazo viko vingi sana. Ndio maana muda mwingi muwe mnaupitisha pia kuwaombea wale watumishi wa Mungu ambao wanawaletea Injili. Tunawapenda sana ndugu zetu ambao wako nje ya nchi ya Kongo wote, Bwana wabariki na watendee, hasa watu ambao wametupigia pigia simu kwamba kwa nini hatupatikane. Ni kwamba tulikuwa na matatizo kidogo kwa ajili ya vyombo huku na kule, ilikuwa imefanya fujo na vingine vimeharibika, vingine vilikuwa kama havipo. Kwa hiyo tunaanza kurekebisha polepole kwa sababu ni kazi ambayo inaomba gharama. Kwa hiyo baada ya siku chache mnaweza mkatupate bila shida yoyote. Tungewaomba kutuombea kwa ajili ya hii kazi, kwa sababu bila nguvu za Mungu na maombi ya watakatifu hatuwezi kuweza. Lakini pia lazima kuelewa kwamba ni kazi ambayo inahitaji gharama ya huku na kule. Injili inahubiriwa kila siku, watu wanampokea Mungu na watu wanaokoka, wengine wamefunguliwa, lakini pia kuna watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi isimame. Usidharau kitu chochote ambacho unaweza ukifanye kwa ajili ya Mungu, iwe kumsaidia yatima, kumsaidia maskini, kusaidia wajane na wasiojiweza. Mungu anaifanya iwe baraka kwa maisha yako kizazi na kizazi, hasa kuisaidia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu isizorote mahali popote ambapo utafika duniani na uwezo unao. Kumbuka, chochote ulicho nacho ni Mwenyezi Mungu alikupatia nacho, na usiishi duniani na hauna chochote cha kumkumbushia Mungu. Lazima uwe na kitu ambacho unajua nitamkumbushia Mungu hapa. Wengine walipokuwa kwenye matatizo waliweka nadhiri, Mungu ukiniokoa nitafanya hiki, Mungu ukiniokoa nitafanya hiki. Na baada ya kuinuliwa na kutendewa makubwa, wengi walisahau. Mpaka saa hizi ukiwauliza ni kama akili zao haziko kwa kile kitu ambacho walichokisema. Kwa hiyo watu kama wakina Hezekia walipokuwa ndani ya matatizo waliuliza Mungu, wakamkumbusha Mungu, kumbuka nilivyotembea mbele zako. Na hii ilikuwa mlango ya baraka kwao. Ni vizuri sana kujua kwamba injili ni bure, tunawaletea injili bure, lakini kuhubiriwa injili ni gharama, kuwafikishia injili ni gharama. Kwa hiyo unaweza ukasimame na maono haya mahali pote pale ulipo kwa ajili ya kutuma msaada wako kwa kununua vyombo ambavyo viko nguvu, ili kwamba tukue tunawapatia mahubiri mazuri kwenye YouTube live. Hatuja kuja kwako mara nyingi kuambia hivi, lakini ni kwa sababu ya kukwama mwezi mzima, miezi mbili, hakuna injili inapita, inakuwa ni kama upungufu fulani. Mwenyezi Mungu akubariki na akutendee. Namba zetu za simu ni 0994 573238. Ile ni WhatsApp yetu 0994 573238. Unaweza ukatuandikia hapo. Wale wa Faransa wanasema 09 94 57 32 38. Waingereza wanasema 0994 57 32 38. Ni namba zetu za WhatsApp ambazo mnaweza mkatuandikie pia na kutuma hitaji, na tunawachukulia na nyie pia mtuchukulie kwa hii kazi ya Mungu. Tunakwenda kumalizia mwaka na watakia baraka za Mwenyezi Mungu. Niite mchungaji Gabriel Tikiko, na pia share video hii kwa watu wengine. Asante.